Baada ya kusota mahabusu kwa takribani wiki tatu, mwigizaji Joyce Mbaga maarufu kama Nicole Berry ameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni baada ya kutimiza masharti ya dhamana katika kesi yake ya uhujumu uchumi inayomkabili mahakamani hapo, ambapo imeelezwa mahakamani kuwa Nicole amedhaminiwa kwa hati ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100. Mbali na Nicole, mwingine aliyeachiwa kwa dhamana ni mshtakiwa mwenzake Rehema Mahanyu mwenye umri wa miaka 31, ambapo wawili hao walipandishwa kizimbani Machi 10 mwaka 2025 wakikabiliwa na mashtaka ikiwemo kupokea shilingi milioni 186.5 kutoka kwa umma bila kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Wawili hao wameachiwa kwa masharti ya dhamana mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Ramadhani Rugemarila aliyesikiliza kesi hiyo baada ya kutimiza masharti haya ya dhamana. Nicole amedhaminiwa kwa hati ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100, lakini aliyemdhamini bado hajawekwa wazi, huku mwenzake Rehema akidhaminiwa na Ramadhani Juma pamoja na Joyce Isdon, ambapo wamewasilisha hati ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 57. Kesi ya Nicole na mwenzake inatarajiwa kurudi mahakamani hapo Machi 4 mwaka 2025, ambapo Machi 17 walifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya dhamana, ambapo miongoni mwa makosa yao katika shtaka la kwanza wanatuhumiwa kwa kuongoza genge la uhalifu. Wanatuhumiwa kwa miezi hiyo na miaka hiyo wakiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam waliendesha biashara kihalifu au jinai kwa lengo la kujipatia faida kutoka kwa jamii na kupokea amana au miamala bila kupata leseni kutoka BOT. Katika shtaka la pili, wote wanatuhumiwa kati ya Julai 2024 na Machi 2025 wakiwa eneo lisilofahamika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam walipokea amana ya shilingi milioni 185,515,000 kutoka kwa jamii bila kuwa na leseni. Katika shtaka la tatu, wanaendesha mifumo ya malipo bila kuwa na leseni ya malipo iliyotolewa na BOT. Kwa haya na mengineo mengi, nikukumbushe tuendelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa wingi wa taarifa, habari pamoja na matukio.